Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya pili ya kipindi cha Kwaresima mwaka C wa Kanisa, siku ya 12 ya kipindi cha majiundo ya kiroho. Masomo ya Dominika hii yanatuongoza kumtambua Yesu Kristu kuwa ni mwana wa Mungu kwa tukio la kugeuka sura mlimani Tabor. Somo la kwanza la kitabu cha Mwanzo linahusu agano kati ya Mungu na Abrahamu, baba wa imani. Alama na ishara ya agano hili ni moto uliopita juu ya nyama alizoziandaa Abrahamu. Moto huu ni alama wazi ya uwepo wa Mungu. Katika somo hili tunaiona imani ya Ibrahimu kwa Mungu, jinsi alivyoweka matumaini yake yote kwake tangu siku alipoitwa na kuitika. Hata katika majaribu alibaki mwaminifu kwa Mungu. Ili kulielewa vizuri somo hili, ni vyema kujikumbusha habari za kuitwa na kuitika kwa Ibrahimu tunazozisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Mungu alimwita Abrahamu akiwa na miaka 75, mtu tajiri wa mifugo mingi na mkuu wa ukoo. Abrahamu anaitwa kuacha nchi yake, mali na jamaa zake, aende mpaka nchi asiyoifahamu. Abrahamu kwa imani alitii sauti ya Mungu, akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Abrahamu akafika Kanaani, nchi na ardhi aliyoahidiwa na Mungu kuwa mali yake yeye na uzao wake, uzao utakaotoka katika viuno vyake, licha ya uzee wake na utasa au ugumba wa mke wake Sara. Ili kumthibitishia Abrahamu ahadi hizi, Mungu alifunga agano na kula kiapo kama ilivyokuwa desturi ya watu wakati huo. Walichinja mnyama mmoja au zaidi na kumpasua katika vipande viwili na kuviweka kwa kutazamana. Katikati ya vipande hivi viwili waliacha njia ya kupita kwa wadau wa agano wakati wa kula kiapo, ishara kwamba yeyote atakayefanya kinyume na kiapo hicho adhabu yake ni kifo. Hiki ndicho kinachosimuliwa katika somo la kwanza la Dominika ya pili ya Kwaresima mwaka C, ambapo Abrahamu aliwachinja wanyama, mwanandama wa miaka 3, mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3, akawapasua katika vipande viwili na kuvipanga kuelekeana kama ilivyokuwa desturi. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano Abrahamu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa wa Efrate. Mungu kwa upendo na huruma yake anajishusha na kufanya agano lake na Abrahamu kuwa baba wa imani, ambaye kutoka kwake taifa teule la Israeli linazaliwa kwa maandalizi ya kumpokea Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hivyo kutoka katika viuno vya Abrahamu alizaliwa Isaka, ahadi ya Mungu, Mwanzo sura 21 aya ya kwanza hadi ya 6. Kutoka viuno vya Isaka walizaliwa Esau na Yakobo, Mwanzo sura ya 25 aya 26 hadi 27. Na kutoka viuno vya Yakobo walizaliwa watoto 12 wa kiume, ndiyo makabila 12 ya Israeli, Mwanzo sura 27 aya ya kwanza hadi ya 37. Hawa wote walikuwa ni wazao wa Abrahamu kadiri ya mwili. Kutoka kwa ukoo wa Abrahamu amezaliwa Yesu Kristo, Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 17. Na kutokana na Yesu Kristo taifa takatifu na la milele, kanisa limezaliwa. Sisi sote ndilo taifa jipya la Mungu, na kwa sababu hiyo tuna haki ya kumwita Abrahamu kuwa baba yetu wa imani. Mtume Paulo katika somo la pili la waraka wake wa kwanza kwa Wafilipi anawaonya Wafilipi wajihadhari na wale wanaotaka kuwashurutisha washike torati ya Wayahudi ili wawe Wakristo, wafuate mfano wake aliyeweka tumaini lake kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Ndivyo nasi tunavyopaswa kuwa na imani kwa Kristo aliyetukomboa kwa maisha, kifo na ufufuko wake. Injili ilivyoandikwa na Luka inatupa simulizi la kugeuka sura Bwana wetu Yesu Kristo mlimani Tabor. Injili pacha zote zinasimulia tukio hili. Hii ni kuonyesha umuhimu wa tukio hili katika historia ya maisha yetu ya Kikristo. Tukio limetokea wakati Yesu ameenda kusali pamoja na wanafunzi wake watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka na mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Katika tukio hili, Musa na Eliya walitokea wakiwa katika utukufu, wakanena naye habari za kifo chake na baadaye wakatoweka. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyo ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Maswali ya kujiuliza: kwa nini Yesu aliwachukua wanafunzi watatu na sio wote? Kwa nini aligeuka sura mbele yao? Uwepo wa Musa na Eliya na baadaye kutoweka maana yake ni nini? Itakumbukwa kuwa tukio la Yesu kugeuka sura lilitokea baada ya Petro kukiri kuwa Yesu ni mwana wa Mungu na Masia, Na baada ya utabiri wa Yesu kuwa imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wakuu wa makuhani na wazee na waandishi na kuuawa, kifo cha msalaba. Utabiri huu ulikuwa kikwazo cha mitume kumfuata Yesu, hata kukatokea majibizano kati ya Petro na Yesu. Petro alisema haiwezekani mambo haya kutokea, na Yesu akamkemea na kumwambia, rudi nyuma yangu shetani wewe, maana unayawaza ya binadamu sio ya Mungu. Mathayo sura ya 16 aya 22. Katika hali hii mababa wa kanisa wanatufundisha kuwa Yesu aliwachukua wanafunzi wa hawa watatu, Petro, Yohana, Yakobo, akawaimarishe kwa kuwaonyesha utukufu atakaopata baada ya mateso na kifo chake, ili nao wakati wa majaribu wasitetereke, bali waimarishe mitume wenzao, wasipoteze imani, matumaini na mapendo kwa mwalimu wao. Imani kwa Petro, Baba Mtakatifu wa kwanza, ili aweze kushuhudia umungu wa Kristo bila mashaka, kama anavyoshuhudia mwenyewe akisema, hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu wa watu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo, bali tuliona wenyewe ukuu wake. Waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya kwanza aya 16. Matumaini kwa Yakobo, mtume wa kwanza kuteswa na kufa shahidi kwa ajili ya Kristo, na mapendo kwa Yohane aliyekabidhiwa mama yetu Bikira Maria, naye kukabidhiwa kwake. Idadi yao watatu ni ilikuwa kushuhudia kuwa tukio hili ni la kweli, ili na wengine waweze kuamini, kwani kwa mila na desturi za Wayahudi ushahidi wowote wa jambo kubwa na zito ili uweze kukubalika ilibidi utolewa na wanaume wawili na kuendelea. Ushahidi wa wanawake na watoto haukubaliwa. Kutokea kwa Musa na Eliya na kutoweka kwao ni ishara ya kwanza kutimia kwa yaliyoandikwa na kutabiriwa katika Agano la Kale, Musa akiwakilisha Torati na sheria na Eliya akiwakilisha manabii. Torati na manabii kwa pamoja zinajenga msingi wa utabiri wa ujio wa Masia Yesu Kristo. Bila ufunuo huu wa Torati na manabii katika Agano la Kale, Yesu angekuwa fumbo lisiloweza kufumbuliwa. Ndiyo maana baada ya ufufuko wake, ili kuwafanya wanafunzi wa Emmaus waelewe maana ya kifo na ufufuko wake, aliwafunulia maandiko kuanzia Musa na manabii, akiwaeleza mambo yaliyohusu yeye mwenyewe. Luka sura 24:27. Musa na Eliya kutoweka ni ishara wazi kwamba wakati wa kuwasiliana na Mungu kwa njia yao umekwisha. Njia pekee ya kuwasiliana na Mungu ni mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Wingu jeupe kutokea juu ya mlima ni uthibitisho kuwa sauti iliyosema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye, ni sauti ya Mungu, kwani katika Agano la Kale wingu lilimaanisha uwepo wa Mungu na mlima ni mahali patakatifu pa kukutana na Mungu. Maandiko matakatifu yanatuambia kuwa wema watang'aa kama jua katika ufalme wa baba zao, Mathayo sura ya 13 aya 42. Malaika alionekana kama umeme na vazi lake jeupe kama theluji, Mathayo 28 aya 43. Yesu kugeuka sura na kung'aa ni ishara wazi ya wema na utukufu wake aliyouacha mbinguni akaja duniani. Kung'aa kwake kunatuonyesha jinsi atakavyokuwa baada ya mateso na kifo chake msalabani kwa ajili ya ukombozi wetu, utukufu atakaowashirikisha watakaomfuata kwa uaminifu hata ikibidi kuteseka na kutolea maisha yao kwa ajili yake. Utukufu huu ni wa mbinguni ambapo mitume walionja kwa kumwona Yesu akigeuka sura na kung'aa. Sisi tunauonja utukufu huu katika sakramenti ya kitubio ambapo roho zetu zinang'arishwa, na kwa Ekaristi Takatifu tunauonja utukufu wa mbinguni kama anavyosali padri katika sala ya baada ya komunyo kwa niaba ya jamii waamini akisema: Ee Bwana, baada ya kupokea mafumbo yako matakatifu tunataka kukushukuru kwa maana ingawa tuko bado hapa duniani watushirikisha ya mbinguni. Basi tufanye hima, tugeuze mienendo ya maisha yetu kutoka katika hali ya dhambi kuingia katika hali ya neema, ili tuwe na uhusiano mwema na Mungu pamoja na ndugu zetu. Tunaalikwa kutoka katika hali yetu ya zamani na kuwa watu wapya. Kuifikia hali hii ya ukamilifu si kazi rahisi, maana ni njia ya mateso inayohitaji uvumilivu. Maana kuachana na dhambi za mazoea ni sawa na kuogelea kinyume na mawimbi ya maji. Ili tuufikie utukufu wa Kipasaka, tunapaswa kuuonja uchungu wa Ijumaa Kuu na kuvumilia mateso. Ndivyo tunavyosali katika utangulizi wa Dominika hii tukisema, yeye aliwaambia mapema wafuasi wake kwamba atauawa, na pale katika mlima mtakatifu aliwaonyesha utukufu wake, akaonyesha kwamba kama ilivyoandikwa katika Torati na manabii, atapata utukufu wa ufufuko kwa kuteswa. Tumwombe Mungu atujalie fadhila ya uvumilivu katika kupambana na yule mwovu, ili nasi tuweze kung'aa kwa matendo yetu, nayo yavutie watu wengine waweze kusema ni vizuri sisi kuwa hapa, kwani kuna utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Paschal Ighondo.
Utukufu na ukuu unaye Bwana pia nguvu. Ufalme wake unadumu milele na milele. Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme. Yesu Kristo ndiye Bwana wa mabwana. Astahili sifa, enzi pia nguvu, heshima na utawala. Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme. Yesu Kristo ndiye Bwana wa mabwana. Astahili sifa, enzi pia nguvu, heshima.